Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Februari 6 mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu. Kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba mfalume wa mwituni kimeweza kutoka, kikosi ambacho hii leo kitakachoingia dimbani kwenda kwa kabili Tabora United katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi CCM mkoani Tabora, kikosi ambacho kilichokuwa na mabadiliko tofauti na kile kikosi ambacho kilichoanza mchezo wa Mashujaa siku za hivi karibuni kule uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Kikosi ambacho hii leo kitakachoingia dimbani ni wachezaji tofauti na wale wachezaji ambao tuliokuwa tukiwaona mchezo uliomalizika siku za hivi karibuni. Golini milingoti mitatu yupo Aishi Salum Manula. Ni mchezo uliopita alikuwepo mjumuisho ndani ya kikosi hiko, lakini fullback namba 2 na fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior pamoja na Shomari Kapombe. Mchezo uliopita, mchezo wa Mashujaa, Shomari Kapombe hakuwepo kwenye kikosi hiko, alikuwepo Israeli Patrick Mwenda, lakini mchezo huu Shomari Kapombe amejumuishwa katika kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba ambacho kitakachoingia dimbani hii leo majira ya saa 10 kamili za jioni kutoka uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Fullback nambari 4 na nambari 5 ni yule yule Che Malone Fondoh anasimama kama center defender pamoja na Hussein Shaban Kazi ambaye huyu atasimama eneo na fullback namba 4. Mchezo uliopita wa Mashujaa wote hawa walikuwepo, kama vile ni kile kile kikosi cha mchezo uliopita walikuwepo hao ni Hussein Kazi pamoja na Che Malone Fondoh. 6 Ordi midfielder ni Sadio Kanouté, mchezo uliopita na pia alikuwepo katika mjumuisho wa kikosi hiko. Lakini nambari 7 ni mwamba mwenyewe Kibu Dennis Prosper amerejea baada ya mchezo uliopita alikuwepo kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini nambari 8 ni yule yule mwamba kutoka DR Congo pale Fabrice Luamba Ngoma akiwakosekana mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa na alikuwepo nje kidogo ya klabu hiyo ya Simba huku akienda kutatua matatizo ya kifamilia. Sasa amerejea na yupo kwenye kikosi hiki cha Simba ambacho hii leo kitakachoingia dimbani kwenda kwa kabili Tabora United. Fabrice Luamba Ngoma ataenda kusimama katika eneo la central midfielder. Lakini nambari 9 ni Fredi Michael Koblani. Mchezo uliopita alikuwepo bora na alikuwepo katika mjumuisho huo wa kikosi, lakini hii leo ameendelea kuwa imara zaidi na amerudi kwenye ubora wake Fredi Michael Kouablan. Lakini nambari 10 behind striker ni Chota Clatous Chama, mwamba wa Lusaka. Huyu ni mwamba ambaye amerejea kwenye kikosi hiko cha Simba. Mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa alitokea bench kwa maana kwamba alianza Saido Ntibazonkiza, lakini mchezo huu wa leo Chota Clatous Chama amerejea kwenye kikosi hiko cha kwanza, na huku Saido Ntibazonkiza akianza bench kwa maana kwamba akimpisha Chota Clatous Chama. Mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa, mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba Fredi Michael alisikika akisema kwamba hawezi kutengenezewa nafasi za kuweza kufanya maangamizi katika lango la mpinzani, na huenda anakosa nafasi mara kwa mara za kuweza kupachika magoli katika michezo za hivi karibuni, na amesema kwamba pendekezo lake ye binafsi angependa kwamba aanze na Chota Clatous Chama kwenye mchezo huo. Kama kocha hili swala litamridhia, basi pendekezo lake Fredi Michael angependa kucheza na Chama kwa sababu ni ubora aliyokuwa nao Chota Clatous Chama na kuweza kufanya zile pasi penetration na kupiga zile pasi za set pieces, lakini kwa ubora tu aliyokuwa nao Chama, inadhani kwamba kwa upande wake itakuwa ni bora zaidi ya yeye kuanza kwenye kikosi hiko cha kwanza, huku akiambatana na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba Chota Clatous Chama. Lakini nambari 11 amerejea kwenye kikosi ni Willy Essomba Onana. Hapa ni mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa, Onana hakuwepo kwenye kikosi hiko cha Simba. Mchezo huo ilisemekana kwa maana kwamba Willy Essomba Onana ana matatizo ya kiafya, alikuwa na matatizo ya ugonjwa wa macho, red eyes, kwa hiyo ilimpelekea kukosa mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba waliingia dimbani kwenda kuwakabili Mashujaa, na ndipo ambapo Willy Essomba Onana hakuwepo kwenye mjumuisho wa kikosi hiko. Lakini mchezo huu wa leo Willy Essomba Onana amerejea kwenye kikosi cha kwanza, huku nafasi yake ikishikiliwa na yule yule ambaye alikuwa mchezo uliopita akianza kwenye nafasi aliyokuwa akitumikia. Sasa ni mchezo utakuwa ni mchezo mzuri kweli kweli, kwa sababu hata ukitazama tu wachezaji wa hii leo walioweza kuanza ni dhahiri wa shahiri kocha Abdulhaki Benchikha kuna kitu ambacho ye binafsi anachokihitaji na kitu ambacho anachokihitaji kwenda kifanyike katika maeneo hayo ya kiungo mshambuliaji. Lakini nambari 10 ameanza Chota Clatous Chama, lakini central midfielder ameanza Fabrice Luamba Ngoma mwamba kutoka pale DR Congo. Huyu ni mchezaji ghali kwelikweli, ni mchezaji mwenye ubunifu na ni mchezaji mwenye kasi kwelikweli, ni mchezaji teacher, wenyewe wanasema teacher master ama TK teacher master, ambaye kwa ubora wa kupiga pasi za aina yote na kupush mashambulizi kwenda kwa mpinzani, basi hili kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma kwake hili wala sio shida. Babacar Sarr pamoja na Muzamiru Yassin hawakuwepo kwenye mchezo huu wa leo. Mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa walianza kwenye kikosi hiko cha kwanza, lakini mchezo huu wa leo dhidi ya Tabora United, amesema kocha Benchikha hapa itakuwa ni sehemu sahihi ya kuanza na wachezaji hawa, endapo baadaye kutakapokuwa na marekebisho ama kufanya hesabu ya wachezaji wengine watakaoingia, basi na hakika nitaweza kuingiza. Hii leo ni kati ya Tabora United dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hii leo wataingia dimbani kwenda kuvaana katika mchuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba ana kibarua kizito kwelikweli kwenda kukusanya alama tatu. Alama tatu za awali ameweza kuzikusanya kule mkoani Kigoma, huku akiwafunga Mashujaa uwanja wa Lake Tanganyika. Lakini hii leo kazi bado iko pale pale kwenda kuvaana na Tabora United. Kocha mkuu wa kikosi hiko cha Tabora United amesema kwamba baadhi ya wachezaji wake wako timamu na amewaandaa kisaikolojikal, kwa maana kwamba ameweza kwa appreciate klabu ya Simba, hususan mashabiki wa Simba. Amesema kwamba ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwenye kikosi cha Simba na imani ya kwamba wako bora zaidi, lakini sisi hilo wala hatutakuwa na shida nalo na tutaendelea kuwaheshimu, lakini sisi tunachokiangalia ni kwenda kuvana kweli kweli na kwenda kuonesha kile ambacho mimi nilichoweza kukiandaa. Na amesema kwamba kuna surprise kubwa hii leo itaenda kutokea katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza ukatembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo, hata zikiwa za kiburudani. Bila shaka tembelea kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata update mbalimbali, notification mbalimbali, ili kuweza kupata taarifa za kimichezo, na hapa ndipo nyumbani kabisa kwa habari za kimichezo. Mimi naitwa Mpekuzi.com.